Haya, DJ unatakaje wewe? Unataka niwapatie vidonge? Unataka niwapatie vidonge? Mutameza kweli? Mutameza ama mtatema? Haya, watu wa Nyeri hai. Kina mama hai. Hamjambo? Asante sana, na mimi naitwa Lydia Haika Mizighi, na kama mmeambiwa mimi ni mama county wa kutoka kule Taita Taveta, na ninafurahi sana kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Sikutarajia nitakuwa hapa, lakini Mungu mwenyewe alijua leo nitakuwa hapa kupitia huyu dada yangu Mukami. Heshima nyingi ambaye ametupatia sisi kina mama, kina mama wa Kenya yote mzima, kina mama wa Nyeri na kina mama wa bunge wote, ametupatia heshima kubwa. Wakati mmemchagua, amepiga kazi kule bungeni, amepata fursa ya kwenda kule Panafric. Huko ameenda katika Afrika yote mzima, ameenda amepata kiti ya kuwa rais wa wamama wote viongozi Afrika mzima. Ni heshima ama si heshima? Si ni heshima ametufanyia sisi kina mama? Na leo tumekuja kumsherekea kwa sababu wanasema chanda chema huvikwa pete. Na mimi natazamia nyinyi kina mama wa Nyeri mtamvika pete huyu Mukami. Nataka niwashukuru sana nyinyi kina mama wa Nyeri. Mimi si mara yangu ya kwanza kufika hapa Nyeri. Niliwahi kuja hapa Nyeri na vuguvugu fulani ambalo tulikuwa tunajiita Inua Mama Jenga Taifa. Na wakati nilifika hapa wakati huo kulikuwa na purukushani, kulikuwa na mambo mambo huo wakati. Mara yangu ya kwanza kukula tear gas, nilikula tear gas hapa Nyeri siku hiyo. Lakini nyinyi kina mama wa Nyeri hamkumwachilia huyu mama Mukami, mulimchagua mkampatia kipindi chake cha pili kama mwakilishi wa kina mama. Mimi leo nimerudi hapa pia niseme asanteni sana kwa sababu mlitusikiza na mlifanya vile tulikubaliana. Leo pia tumekuja kwa sababu ya kusherekea mambo mazuri kiongozi amefanya. Na huyu mama Mukami hajawaibisha, hajawaibisha watu wa Nyeri jamani. Huyu mama amewaheshimisha. Kama ni kazi amewafanyia. Huyu ni rafiki yangu mkubwa kama vile amewaambia. Huyu ni murata wakwa, na nimeona kazi ambayo anawafanyia. Mara nyingi tukiwa naye pale bungeni anazungumzia watu wa Nyeri. Mara nyingi nikimpigia simu, Mukami uko wapi? Nimeenda kupatia cheki, nimeenda kupatiana matenti, nimeenda kuangalia watu wanaishi na ulemavu niwapelekee wheelchair, nimeenda kupeana nyumba kwa watu wasiojiweza. Huyu mama anawahangaikia. Huyu mama anawahangaikia. Wacha ukweli usemwe. Kule pwani tunasema mgala muue, haki yake mpatie. Huyu mama anawafanyia kazi. Watu wa Nyeri mnanisikiza? Mnanisikia? Ama hii Kiswahili hamusikii? Mnasikia Kiswahili? Nasema mgala muue, haki yake mpatie. Huyu mama Mukami, maendeleo mashinani, nimekuwa nikijiuliza sana kwa nini ameng'ang'ania serikali. Na leo wakati ninakuja hapa Nyeri, majibu yangu nimeyapata barabarani. Wakati ninakuja hapa, nimeona barabara za Nyeri ziko nywee. Kawaida yangu mimi silali nikiwa kwa gari, lakini leo nilipata usingizi kwa sababu barabara za Nyeri zilikuwa nywee. Nikajua kumbe ndo maana Mukami ameng'ang'ania serikali. Kumbe ndo maana Mukami ameng'ang'ania William Ruto. Kumbe kazi inafanyika hapa Nyeri. Kumbe kuna barabara mzuri mzuri zinafanywa. Sasa nataka kuambia watu wa Nyeri, yale maendeleo nimeyaona hapa kule kwetu Pwani na Taita Taveta hayajafika. Nyinyi mko mbele yetu. Nyinyi mko mbele yetu kwa maendeleo. Na sisi kule Pwani, ni wapi habari za Pwani? Kule Pwani sisi tumeamua kushikilia serikali.
Ili tuweze kupata barabara kama zile nimeziona hapa, ili tuweze kupata stima na tupate na maji. Sasa nyinyi watu wa Nyeri mkae chonjo, manake sisi watu wa pwani pia tuko hapo na nyinyi. Mkiteleza tu mkirudi nyuma, sisi tunajaza zile pengo. Munanielewa? Munanielewa watu wa Nyeri? Alafu pia nilikuwa nasikia mushene. Unajua kutembea ni kuzuri. Unajua ukitembea unapata hali halisi. Nilikuwa nasikia mushene eti huku Nyeri, eti William Ruto hapendwi, lakini nimekuja nimeshangaa, kumbe William Ruto anapendwa Nyeri. Kumbe kuna watu wa tutam hapa Nyeri. Kumbe tutam iko Nyeri. Hebu nipatieni tutam ya William Ruto. Tutam iko wapi? Asanteni sana. Mimi nataka kuwapatia salamu za ndugu zenu wengi sana. Wakati niliwaambia mimi nakuja Nyeri, kule Taita Taveta na pwani yote mzima, tuko na ndugu zenu wa kutoka Nyeri wengi sana ambao tunaishi na wao. Kwanza mpokee salamu za ndugu zenu ambao wanafanya biashara. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu za ndugu wenu wale wa kutoka Nyeri na kutoka mlima, wale wanaishi pwani, wamenituma na salamu. Na mimi vile nimekuja hapa, nataka kuambia, wacheni tufanye siasa ya maendeleo. Tusifanye siasa ya kutenganisha Wakenya. Tufanye siasa ya amani na tusifanye siasa ya ukabila. Nimewaambia tuko na ndugu zenu wengi wanafanya biashara kule pwani. Mkileta siasa ya ukabila, what will happen to the brothers and sisters wale wako pwani? Tufanyeni siasa ya amani. Mwenyezi Mungu atubariki. Na huyu mama Mukami, huyu mama Mukami, mama habadilishwi bwana. Mama ni mama. Hakuna mtu anabadilisha mama. You cannot replace your mother. Huyu mama Mukami tumpatieni 3 term afanye kazi. Mama Mukami atapata 3 term. Atapata. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Nyeri, na mimi nawapenda sana. Na mkipita kule Taita Taveta munisalimie. Munanituma na salamu za ndugu zenu wale wako kule. Munanituma na salamu niwasalimie kule na niwaambie William Ruto ni two term. Niwaambie hivyo na niwaambie watu wa Nyeri wamekataa siasa ya ukabila. Asanteni sana.